Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. بالنسبة للموضوع التي سوف نتحدث اليوم أو نقرأ اليوم هو أي موضوع تفسير القرآن في سورة النور. موضوع تفسير القرآن في سورة النور، وهو قبح جريمة الزنا وحدها. قبح جريمة الزنا وحدها, ubaya wa kosa la zina peke yake. Leo tunasoma ubaya wa kosa la zina peke yake. Fi asrina alhali asbahat hadhihi aljarima amrun adin muntashiratun baina nnasi. Katika zama tunazoishi, hili kosa la zina, sawa, limekuwa ni jambo la kawaida ambalo liloenea kwa watu wengi, kwamba yani ni jambo la kawaida kijana anapochipukia kwamba anaona fahari yake ni kuwa na nani? Ni kuwa na mwanamke na kufanya zina. Halikadhalika binti wa kike anaona kwamba ni jambo la kawaida kufanya nini? Kufanya zina. Halikadhalika mzazi na yule mtu mkubwa na yeye anaona kwamba mwanaye kufanya jambo la zina ni jambo la nini? La kawaida. Wamezingatia zaidi katika manufaa ya matakwa ya nafsi na hawajazingatia katika madhara yanayotokana na hilo kosa la nini? La zina. Ukiangalia madhara yanayopatikana katika tendo la zina ni makubwa zaidi kushinda yale yanayopatikana katika nini? Katika manufaa yake. Tumefahamiana? Kiharaka haraka ukija ukaangalia kosa la zina, natija ya hatari zinazopatikana au madhara yanayopatikana baada ya tendo la zina ni nini? Kwanza kabisa hupelekea, sawa, kad tuaddi ila wuqu'i fi amradhi alwaba, hupelekea yule anayefanya kutumbukia katika maradhi yenye kufanyaje, yenye kuambukiza. Tumefahamiana? Kama vile maradhi ya AIDS ambayo ni ukimwi, sawa, au maradhi ya kaswende au maradhi ya nini, ya gono na mambo mengineyo. Lakini pia hupelekea kuingia katika swala zima la kupoteza uchumi ambao anamiliki mtu, kwa sababu unahangaika ili utafute pesa kwa ajili ya kuendesha nini, maisha yako, lakini mwisho wa siku unachukua zile pesa unaenda kufanyaje? Unaenda kupoteza katika jambo lingine ili upate yale matakwa ya nini, ili upate matakwa ya nafsi yako na matamanio ya nini, ya nafsi yako. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia kiafya, unapofanya zina afya yako inaenda inafanyaje? Inadhoofika. Tumefahamiana vizuri? Unaweza wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa na afya njema, kutumia umri wako katika mambo ambayo baadaye yatafanyaje, yatakuletea faida. Lakini unapofanya zina, ina maana unaenda kuharibu ile future yako ambayo ulitakiwa ufike. Tumefahamiana? Lakini zina imekuwa ikisababisha watoto wadogo kupata mimba za utotoni. Tumefahamiana vizuri? Kupata mimba za nini? Za utotoni, jambo ambalo baadaye linamziwia au litamfanya huyu aliyepata mimba kushindwa kufikia malengo yake tarajali. Tumefahamiana vizuri? Katika ngazi za kielimu, katika ngazi za nini, za kiuchumi, katika ngazi za kiafya kwa maana ya uzalishaji na mengineyo. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukirejea katika nadharia ya Kiislamu, utaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea moja kati ya sababu ambazo zinazopelekea mmong'onyoko wa maadili katika jamii na jamii yetu kushindwa kufikia malengo yake ni pamoja na nini? Jarimatu zina. Tumefahamiana vizuri? Faqala Allahu subhanahu wa ta'ala, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume kila mmoja apigwe fimbo ngapi? Ikiwa kama hajaoa au hajafanyaje au hajaolewa. Tumefahamiana? Katika aya hii unajifunza nini maana ya neno zina. Tumefahamiana vizuri? Nini maana ya neno zina? Azina au azaniatu wazani, kusudio lake ni nini? Kusudio lake ni kwamba unaposema azina min arrajul maanahu, sawa, wati almar'atun, wati almar'atun min ghairi milki, min ghairi milki, ni mwanamume kumwingilia mwanamke ambaye siyo milki yake kwa mujibu wa sheria na kanuni alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumwingilia mwanamke, sawa, ambaye hamjatengeneza mahusiano naye kwa kupitia misingi ya nini, ya kisheria, au kuunda mahusiano na mwanamke yasiyokuwa ya nini, ya kisheria. Tumefahamiana vizuri? Wala shibhu milki, wala hana hata ile shibhu ya umiliki wa nani, wa yule mwanamke mwenyewe. Lakini pia katika upande wa mwanamke unaposema zina, sawa, katika upande azania, sawa, mzinifu wa kike, maana yake ni nini?
Maana yake antumakina rajulu min an yazni biha, antumakina rajulu min an yazni biha, ni mwanamke kumwezesha mwanamume ili afanyaje? Ili amzini. Tumefahamiana vizuri? Mwanamke kumpa nafasi mwanaume ili afanyaje? Amzini. Mwanamke kumridhia mwanamume ili afanyaje?
50.
Amzini. Tumefahamiana vizuri?
Ndio.
Limadha jaa alkhitabu fajlidu? Fajlidu hadha alkhitabu limen? Nani ambaye anaruhusiwa kumwadhibu huyu ambaye aliyefanya hili kosa la nini? La zina.
Lazima.
Alhukam, maana yake alkhitabu, hadha alkhitabu limen? Lilhukam almukallafin. Sawa, ni wale ambao ni mahakimu au makadhi ambao wameruhusiwa kisheria, wamebebeshwa majukumu kwa sheria, wanatambulika kisheria, ndio ambao wanatakiwa wafanyaje? Wapitishe hukumu hii. Tumeelewana vizuri? Lakini katika upande wa nahau, sawa, qala aljamalu, anasema azaniatu wazani wajhani, kwamba azaniatu wazani wajhani. Hii aya ina sura ngapi? Ina namna mbili. Namna ya kwanza huwa madhhabu Saibawai, ni madhhabu ya nani? Ya alimamu Saibawai. Anasema annahu mubtada'un mahdhuf. Ni nini? Ni mubtada mahdhufu, sawa eh? Fima, yani taqdiruhu fima yutla alaykum hukmun azaniyatu thumma baina dhalik bayana dhalika qawluhu fajlidu. Tumefahamiana vizuri? Katika upande wa pili, wa huwa madhhabu al-Akhfash wa ghairihim, ni madhhabu ya al-Imam al-Akhfash wa ghairihim. Yeye anasemaje? Annahu mubtada'un wal khabaru jumlat al-amr. Tumefahamiana? Wadakhalat al-fa'u lishibhi al-mubtada'u bisharti. Tamam kida? Nigba anashufu limadha qila mal hikma, fa in qila mal hikma, sawa, fi an yabda Allah subhanahu wa ta'ala fi jarimati zina bil mar'a wa fi jarimati sirqan birrajul. Kwa nini? Ni hikma gani ambayo inapatikana? Sawa, hikma gani ambayo inapatikana ambayo iliyopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akaanza na mzinifu wa kike alafu akaja kutajwa mzinifu wa nani? Wa kiume. Na katika kosa la zina, katika kosa la wizi ameanza kutajwa nani? Mwanaume, alafu akaja kutajwa nani? Mwanamke. Ma huwa alhikma? Sawa, hikma yake ni nini? Sisi tunaelewana vizuri? Hikma yake ni nini? Utaona kwamba kosa la zina ameanza kutajwa mwanamke katika kosa la zina, tumefahamiana. Fa innahu yataratabu alayhi fasadul ansab, kwa sababu mwanamke ndiye ambaye anayebeba mimba, tumefahamiana, lakini yeye ndiye anayepanga nasabu ya mtoto. Tumeelewana vizuri? Yeye ndiye anayejua nasabu ya nani? Ya mtoto. Yawezekana kwamba ukapewa mtoto ambaye sio wa kwako, lakini siri ikawa kwa nani? Siri ikawa kwa mama, ndo anayejua. Sawa, anayejua nini? Anayejua nasabu ya mtoto. Tunafahamiana vizuri eh? Anayejua nasabu ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo huyu mama anapofanya tendo la zina kwake inakuwa akba, ni qabih, hunaka qabih wal aqbah. Sasa inda almar'a takun aqbah. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu gani? Yeye ndiye anayejua thamani ya nini? Anayejua nasabu ya nani? Ya mtoto. Tumefahamiana vizuri? Na yeye ndiye ambaye anaweza akaipatia, na yeye ndiye ambaye anaweza akaiharibu. Tumefahamiana vizuri? Wa qad badaa fi jarimati zina birajul bidhikri rajul asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Maana yake nini? Kwamba mwizi wa kiume na mwizi wa kike, sawa, kaanza kutajwa mwizi wa nani? Wa kiume. Yaani kwenye hili kosa ameanza kutajwa nani? Mwizi wa kiume. Tumefahamiana vizuri, ameanza kutajwa mwanaume. Katika kosa la zina ameanza kutajwa nani? Mwanamke. Kwa sababu gani? Kosa la wizi linahitaji ujasiri. Tumefahamiana vizuri? Linahitaji nguvu. Tumefahamiana? Linahitaji ususuavu wa moyo, mambo ambayo mwanamke hajafanyaje? Hajaumbiwa, kwa sababu mwanamke maumbile yake hayamruhusu kwenda kufanya baadhi ya vitu vinavyohitaji ujasiri kama alivyo nani? Kama alivyo mwanaume. Sasa hapa ndipo utakapoona kwamba hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza kumtaja katika kosa la zina kumtaja nani?
Mwanamke.
Mwanamke, na katika kosa la wizi kuanza kumtaja nani? Mwanaume. Ni wazi, sawa? Ni wazi kwamba lau wanawake wasingeweza, sawa, wangejiziwia kutokuwaridhia wanamume Kuwazini, ina maana zina ingelikuwa ifanyaje? Ingelikuwa haipo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wanaume wengi wanazini ni sababu ya wanawake kuridhia kuziniwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu anachofanya mwanaume ni kuanzisha visababishi, sawa? Ima katika nguvu za kifedha, sawa? Ima katika maneno, sawa? Ima katika vitendo fulani fulani, ili kumvutia mwanaume na kumvutia mwanamke na kughiribu ile akili yake, kuiondoa katika misingi ambayo yeye anaiamini kuja katika misingi ambayo anaamini nani? Mwanaume. Tumefahamiana vizuri? Anatengeneza visababishi. Baada ya vile visababishi ndio anakujaje? Ndio maana wakasema asbabu zina arba. Awalan huwa al-ibtisam, huwa al-ibtisam, kutabasamu, kwamba unakutana na mwanamke unaanza kuonyesha sura ya nini? Ya bashasha, na yeye anaonyesha, anaipokea ile sura ya nini? Ya bashasha. Sehemu ya pili, assalamu. Baada ya kuwa mnakutana na mnatabasamu, ni nini kinachofuata? Ni salamu. Ya bana, vipi habari yako? Ah, safi, mambo poa. Unaelekea wapi? Ah, naelekea huku. Tumefahamiana vizuri? Sehemu baada salamu nini? Alliqa'u, ni kule kufanyaje? Kuonana. Sasa kwamba mnapanga appointment, wapi mnakwenda kuonana, wapi mnakwenda kuongelea, na baada ya hapo inakuja nini? Azina. Mnaangukia katika nini? Wuqui fi garimati azina, ni kuangukia katika kosa la nini? La zina. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo umuman hili ni kosa miongoni mwa makosa ambayo yanagharimu vijana wengi, sawa eh? Ni kosa miongoni mwa makosa makubwa yanayogharimu vijana wengi, hasa vijana wa Kiislamu kutofikia malengo yao katika nyanja za kielimu, kwamba mtu yuko shule anaona fahari elimu yake hawezi kusoma bila kuwa na nani? Bila kuwa na boyfriend au kuwa na girlfriend. Tumefahamiana vizuri? Bila kuwa na boyfriend au na girlfriend. Sasa mwisho wa siku ukishaingia huko, ina maana akili yako inahama kutoka katika misingi sahihi kwenda katika misingi mipotovu. Alafu baadaye sasa unashindwa kufanya vizuri kwa sababu hauwezi kufanyaje? Kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Man rakibal farasaini, si ndivyo? Man rakibal farasaini shaqqa rijlaini, atakaye panda farasi wawili lazima achanike nini? Achanike msamba. Sasa sehemu gani ambayo unachanika msamba? Ni ile ambayo wewe umejikita zaidi, akili yako imemil zaidi kushinda hichi ambacho umefanyaje, kimekuweka, kwamba wakati uko shule unashindwa kujua kwa nini niko shule. Tumefahamiana vizuri? Kwa kuwa unashindwa kujua kwa nini uko shule, unaenda kujishughulisha na mambo mengine. Wakati unajishughulisha shuleni, unafanyaje? Unafeli au unashindwa kufanya vizuri. Unaweza ukafaulu, lakini mwisho wa siku natija ya kile ambacho kimesababisha uwepo wako pale kinafanyaje? Lakini kwa kupitia zina imeleta mauaji katika nini? Katika jamii yetu. Tumefahamiana vizuri? Inaleta mauaji. Lakini vijana wengi tunawakosa kwa sababu rasilimali kubwa ya Uislamu inategemea, yani Uislamu nguvu yake kubwa inategemea rasilimali watu. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa kupitia zina tumekuwa na rasilimali ya watu wengi, lakini ambao ni wagonjwa, tena wagonjwa wa maradhi ya nini? Ya kuambukiza. Tumeelewana vizuri? Mnapokuwa na maradhi ya kuambukiza, ina maana kwamba kwa asilimia kubwa ile nguvu kazi ya wale watu ambao wanategemewa katika Uislamu inafanyaje? Mtafikia malengo? Hamwezi kufikia? Hamwezi kufikia. Tumefahamiana vizuri? Hamwezi kufanyaje? Hamwezi kufikia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha ubaya wa jambo hili na hukumu yake ikoje, kwamba yeyote atakayefanya jambo hili ili kulikemea, sawa, ili kuliziwia na iwe ni fundisho kwa wengine, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kila mmoja afanyaje? Apigwe bakora 100. Tumefahamiana? Ikiwa tu kwamba hawa waliofanya jambo hili, waliofanya kosa hili hawajaoa wala hawajafanyaje, wala hawajaolewa. Lakini leo imekuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumu hakuna. Tumeelewana vizuri? Lau kama misingi ya hukumu ingelikuwepo, ina maana kwa asilimia kubwa ili swala lingelikuwa lifanyaje,